Hizi hapa ni habari ya kimataifa, karibu sana. Mtumbwi uliokuwa umebeba wahamiaji takribani 600 umezama na kuua watu zaidi ya 50 kilomita 12 kutoka bandari ya Rosetta huko Misri. Na afisa wa polisi aliyempiga risasi na kumuua dereva mwenye asili ya Afrika huko nchini Marekani ameachiwa kwa dhamana. Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa zaidi.
Mamia ya watu wanahofiwa kufa maji nchini Misri kwa mujibu wa manusura wa mtumbwi uliozama pwani ya nchi hiyo Jumatano ya wiki hii. Manusura hao wamesema mtumbwi huo ulikuwa umebeba wahamiaji kati ya 450 hadi 600 ulipozama kilomita 12 kutoka pwani, huku serikali ya Misri ikieleza imeokoa watu 163 na mili ya majeruhi 51 iliyopatikana kwenye bandari ya mji wa Rosetta. Huko Marekani, afisa wa polisi Betty Shelby aliyempiga risasi na kumuua dereva mwenye asili ya Afrika mjini Tulsa, Oklahoma, Terence Crutcher ameachiwa kwa dhamana ya zaidi ya shilingi milioni 100 za Tanzania. Afisa huyo wa polisi amefunguliwa mashtaka ya mauaji baada ya kumpiga risasi na kumuua dereva huyo ambaye hakuwa na kosa wiki iliyopita na kusababisha taharuki kubwa huko Charlotte, North Carolina. Wakazi wa eneo hilo wamezuiwa kutoka nje kuepusha ghasia baada ya kuuawa mtu mwingine mweusi Keith Lamont Scott na afisa wa polisi, ambapo waandamanaji walikusanyika siku 3 kupinga mauaji ya Scott, wamekaidi amri hiyo na kuendelea kulaani vitendo hivyo. Na Syria bado hali ni tete. Ndege za kijeshi zimeshambulia ngome za waasi mashariki mwa mji wa Aleppo. Watu 26 wameuawa tangu serikali ya taifa hilo litangaze kuwepo kwa mapigano mapya. Jeshi la Syria likiungwa mkono na ndege za Urusi limedai kuanza operesheni mpya ya kutaka kurudisha eneo linalodhibitiwa na waasi huko Aleppo, ambako takribani watu 250,000 wamezingirwa.